Bei. Wakenya waishiwa pumzi.
Hata tulikuwa nayo kweli?
Simekwambia hata hatukuwa nayo.
Tulikuwa tushanyongwa. Tumenyongwa na nini? Sasa hata pumzi ambayo ilikuwa imesalia ndio hiyo inaenda.
Hakuna kitu. Inaenda. Damu kidogo sasa ndo wameanza kufyonza pia. Baada ya kutumia jasho, jasho, machozi, machozi, sasa wameanza kufyonza pamoja na damu, alafu wataenda kwa bone marrow. Bone marrow inaitwaje? Naona wakifika huko.
Ujapongo.
Inaitwa?
Ujapongo.
Ujapongo. Una uhakika? Mbona sikuamini? Bone marrow yaitwa ujapongo. Ah, unajua Kiswahili tuwafunzana wewe.
Mbona nishuku?
Yaitwa hivyo?
Sasa mbona nishuku?
Bone marrow yaitwa ujapongo. Mwalimu Tom Kimbaraza. Okay.
Uliza hata mwalimu Antonio wa Kabara na Ikhalachi, uliza Ikhalachi.
Mwalimu Ikhalachi, nitumie ujumbe naomba. Bone marrow yaitwa ujapongo kulingana na Ateya. Kama hiyo nipotosha hapa. Naona serikali ikituvuta mpaka ujapongo. Wewe, kilio shemeji akimpora hela zote.
Eh?
Kilio shemeji akimpora hela zote. Nimeingia katika gazeti la Taifa Leo humo ndani ni dondoo ukurasa wa 9.
Na wamepatana wapi?
Wapi? Kiambu. Sikia kichekesho Ateya. Huyu kaka huyu alikuja na pesa akamwambia mke wa ndugu yake.
Ah.
Mimi nimepata pesa za kutosha, njoo nikupeleke sehemu twende tukale.
Tena mke Okay.
Na ni shemeji yake, mke wa ndugu yake. Ah, mke wa ndugu yake akasema sawa, akapiga kishawa fasta fasta.
Sawa, lunch. Mlamua twende.
Mlamua twende. Wakatoka wakaenda wakaketi sehemu. Alivyojipata ameporwa hizo hela ndo hajui. Atakujaje kuelezea nyumbani kwamba shemeji yangu
Ataripoti vipi?